Yes, swaumu inaenda na muda unakaribia kwenda kufuturu ndugu zangu.
Wanasema za jioni.
Za jioni kaingia ndani ya mfumo.
Bwana mwalimu, bila kuchelewesha, na mchezo muhimu tukiangalia ni hamasa zinaendelea hapa, mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns imekuwa moja kati ya timu kubwa ambayo inasemekana kuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Kwa upande wako mwalimu, hii iko vipi?
Of course mechi tuseme ukweli, mechi ya Mamelodi pamoja na Yanga Africa. Yes, ni mechi kubwa. Na ni kweli mechi kubwa barani Afrika ni kwa sasa. CAF wana discuss, dunia ina discuss, Afrika nzima yote ina discuss kati ya mechi ya Yanga pamoja na Mamelodi. Jambo la kwanza, Yanga amecheza, amekuwa finalist wa CAF msimu uliopita. Mamelodi amekuwa bingwa African Football League. Kwa ni timu moja mbili ambazo zinakutana katika Benjamin Mkapa, zote zina ubora. Lakini tunasema tunaenda Benjamin Mkapa kwenda kushikisha adabu watu wote ambao kuja Benjamin Mkapa, wote tulichukua pointi tatu muhimu kama mnakumbuka. Hii ni mechi ya maamuzi na mechi hii ni lazima tushinde ili tuendelee na safari. Wadogo zangu, nilisema najua kitu kimoja, nyinyi mnanionea tu. Nilisema yoyote ambaye anasema Mamelodi ni mkubwa barani Afrika, yoyote binadamu yoyote akae pembeni, tubishane kwa facts, kwa hoja.
Kwa hoja.
Mamelodi anaenda katika mashindano ni kama underdog. Nyie wote mna simu kubwa, angalia watu wanaobeti. Wanaobeti wametoa odds. Yanga amepewa asilimia chache, Mamelodi amepewa asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua Yanga ni favorite, Mamelodi ni underdog. Hii haina mjadala. Lakini ili uthibitishe kama Mamelodi ni underdog, twende kwa CAF. Wote wamecheza mashindano ya kabingwa msimu huu. Wote wamecheza hatua makundi. Angalia, uliza ni wachezaji gani wameapia ndani ya team of the week kati ya Mamelodi na Yanga. Chukua mchezaji mmoja mmoja, hahitaji kwenda shule. Lakini achana na hivyo. Angalia nani top scorer wa mashindano ya kabingwa barani Afrika kutoka timu gani? Mamelodi hawapo. Si Yanga Africa. Ni nani ametengeneza nafasi kubwa, big created chance kati ya Mamelodi na Yanga? Nani yupo? Nani anaongoza? Stephane Aziz Ki ametengeneza nafasi nne. Msiogope kusema ubora wa Yanga. Uliza, waambie dunia, timu gani imepiga mashuti mengi golini barani Afrika? Timu gani inaongoza? Ni Yanga Afrika imepiga mashuti 13 asilimia pointi moja, 13.4. Hamtasahau. Mamelodi amepiga mashuti asilimia 10.2. Hamjui nyie? Mnataka mnasema Mamelodi ukubwa wao umepata wapi? Mamelodi amezaliwa mwaka 1970. Uongo kweli? Yanga 35. Yaani Mamelodi wapo unezipu ya baba yao, Yanga Africa wapo duniani. Mamelodi 70 anazaliwa. 70 Yanga robo finali na Asante Kotoko. 69 robo finali, 70 robo finali. Unasemaje ni mkubwa? Mamelodi bingwa wao wa kwanza 96. Yanga 96 ishachukua vikombe 20. Nani bora? Yaani nyie mnadanganyana tu wenyewe. Ndio maana tukasema kama bora, yoyote anaamini bora, akae pembeni hapa.
Mwalimu,
Tuangalie mchezaji mmoja mmoja ubora wake wa CAF na ligi ya kwao. Hizo ni hoja za facts za kisayansi. Sasa ukiniambia mwalimu unasemaje mwanangu?
Kuna watu wanaleta juzi, Ally Kamwe ameleta hoja kwamba ukichukua wachezaji wa Yanga pamoja na Mamelodi, wachezaji kadhaa wa Yanga 6 ama 7 wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi. Hii kwako imekaa vipi? Na watu wana criticize.
Hiyo ni fact, umesikia? Mtu ambaye ana criticize aje na hoja. Mimi niko nafanya research. Sawa? Umemwona Umshua Williams hana save nyingi mashindano ya kabingwa dhidi ya Djigui Diarra. Hizo ni fact. Yaani ukisema huyu ni bora, tuangalie ni save ana ngapi. Ndio duniani unapima kipa bora. Ukisema Mudau ni bora kuliko Yao Kouassi, tuulize CAF. Mudau katika mashindano ya CAF amecheza mechi 3 na kadi za njano 2. Hajawahi kuapia kikosi cha wiki ndani ya mashindano ya kabingwa msimu huu. Yao Kouassi ana assist moja mashindano ya kabingwa. Si umeelewa? Ana kadi moja ya njano. Kapia mara mbili kwenye kikosi cha wiki. Nani bora? Inahitaji kwenda shule. Hiyo tujadili kwenda shule. Lomalisa. Chukua mchezaji mmoja mmoja. Nyinyi mnakaa mnasema fear of noun. Mnaogopa kitu ambacho hamkifahamu.
Mwalimu, sio sisi, sio sisi mwalimu.
Hamfanyi. Sikia, wewe ndio unasema hao.
Si wao.
Huyo ambao unasema wewe, nimemsikia maskini ya Mungu, nimesikia katoto la Hansa la Fame mdogo wangu.
Mimi nakuthibitishia
Yaani leo anasema Williams na nani anaenda, si ndio? Hajataja save, hajataja mechi na ubora. Alipofika mbele akasema Lucas Ribeiro, amecheza mechi 13 na goli 10 assist 2, uongo kweli? Lakini huku mwanzoni hajataja namba. Hizo ndo wachambuzi ambao mpo katika nchi hii. Wachambuzi hawafanyi research, hawasomi. Anasema Peter Shalulile anaanza. Mamelodi yenyewe Peter Shalulile aanzi. Hamjui nyie watu. Hamjui maskini ya Mungu. Kama na goli 4 amecheza mechi 7, haanzi. Kaanza mechi ya TP Mazembe tu, zingine haanzi. Amfanye utafiti. Ndio wachambuzi ambao mpo katika jamii. Ndio maana tukasema kama mwanameko Hans Rafael akae pembeni hapa. Mimi na takwimu zote za mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Mamelodi hadi mezani.
Kwamba twende
Hatubishani. Yanga ni bora kuliko Mamelodi.
Ambao wakubeti wametoa odds chache za Yanga kuliko Mamelodi. Ubora wa CAF ametoa hizo takwimu team of the week. Kwani wachezi Mamelodi? Mnajipa mnapa ukubwa wa kijinga tu. One JKT jitu kubwa jinga. Mamelodi jitu kubwa jinga. Mamelodi wanalalamika CAF, hamjasikia nyie?
Tujasikia, tupe hiyo.
Hajasikia, tupe za ndani hizo.
So tupe ndani. Wamelalamika CAF, sio mashabiki nini?
Tupe kidogo.
Sikiliza mdogo wangu. Yaani timu inalalamika, tumwambie hivi, nendeni FIFA sio CAF. Mtakuja Benjamin Mkapa. Pani machinjio. Mtake msitake lazima afe. Yaani lazima afe.
Mwalimu, iko vipi? Kiingilio bure, wanasema mnashusha mpira wa Afrika.
Sasa sikiliza, sio sisi. Bahati mbaya nyinyi wachambuzi, angalia African Football League, si ndio?
Wachambuzi.
Hawajatoa mwaka jana Mamelodi na Wydad, hamjaangalia? Mamelodi na National.
Tupe.
So mimi niwape. Yaani vitu vingine ni waandishi msaidie mpira. Yaani sio mimi mpaka niseme, wewe ni mwandishi kazi yako. Umepewa mic, umepewa kalamu, umepewa TV. Zungumza kwa niaba ya watu wengine. Ukikaa kimya kuna dhambi zako mbele ya Mungu. Sio mpaka mwalimu aseme. Ndio kweli. Ndio ukweli wa Mungu. Yaani sio mpaka mwalimu aseme, wewe ni mwandishi kazi yako. Umepewa mic, umepewa pen. Zungumza kwa niaba ya watu wengine. Ukikaa kimya una kipande chako za dhambi. Sasa unasema mimi nikupe. Sasa hiyo nikupe wakati ukiangalia kuna TV yako umeripoti. Wewe umeripoti. Mimi nikupe nini sasa? Wewe si umbea. Na mimi nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ukweli.
Kwa hiyo
Ni labishi.
mwalimu, hii wanasema tunashusha mpira wetu,
Niamini mimi, takataka. Unashusha mpira vipi?
kwamba tunashusha hadhi ya mpira kwa sababu kiingilio imekuwa ni sehemu ya mapato ya kuonesha thamani ya mpira.
So sisi blaza. Umesikia, sio sisi. Yaani mapato ni wako ushadamu, sio sisi.
Kausha damu tena?
Kasha damu.
Simba Sports Club ndio kausha damu kwa sababu maisha yao wanaamini katika viingilio.
Hiyo
Viongozi wao hawana hofu ya Mungu. Huu mwezi wa Kwaresma pamoja na Ramadhani, sio? Kuna watu wa changamoto kama wanachuo, kuna watoto mtaani, kuna watoto yatima, watu wa changamoto wanataka kuona burudani. Garibu kwa fedha zake amesema nanunua mzunguko waje bure. Apate sababu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, timu ni ya wananchi, kwa nini kiingilio?
Narudia tena. Kiingilio bure maana si wananchi hawa. Kwani uwanjani anaenda wanyama?
Kwani si wanaichangia timu yao mwalimu?
Wenye sikia basi. Kuchangia timu yao jambo la kwanza la msingi katika maisha. Kuchangia timu ya kwanza. Kwanza ni kujisajili kuwa mwanachama wa Yanga Africa. Ndio cha kwanza. Cha pili kununua bidhaa za timu. Bidhaa za nini? Bidhaa, jezi, scarf na kadhalika. Lakini ili uwe mwanachama rasmi, uonekane uchungu, jisajili kidijitali uwe mwanachama. Kuchangia timu kuna viingilio. Kaka, unachangia timu katika mambo ya msingi. Kuwa kadi ya mwanachama ambao utajua ni mwanachama. Vile ni sehemu tunaita passion.
Kwa kumalizia Swaumu naona kama vile imekaza. Kwa kumalizia kabisa, mashabiki na wana Young Africans unawaambiaje?
Nawaambia mashabiki wa Yanga Africa na Watanzania kwa ujumla, tuna jambo moja tu kubwa kuthibitisha ukubwa wa Yanga Africa. Ndio muasisi wa mashindano kwa bingwa barani Afrika. Unapotaja waasisi unamtaja Yanga Africa. Ndio muasisi mashindano ya klabu bingwa. Hawa wengine ni omba Mungu wanakuja. Unaelewa? Waasisi sasa hivi tumebaki watatu tu. Amebaki National, amebaki Husky na Yanga Africa. Tunawaambia wanachuo na tunawaambia dunia. Hiyo ni mechi ya maamuzi. Tumeita kwenye kikao cha dharura siku ya tarehe 30. Ndio siku ya maamuzi. Na tutamshinda na tutampiga.
Tumalize. Futari, najua futari. Najua futari ndugu yangu.